People may think, oh, the place of refuge is only in heaven.
Mbinguni. Tunaenda mbinguni.
Oh, we are only going to heaven.
Mbinguni tunakimbia, tutakuwa wakimbizi mbinguni.
Are we going to be the refugees in heaven? No.
Mbinguni ni kwetu, mbinguni tunarudia kwetu.
Heaven is ours. Once you go there, it's our place.
Sijui mtu mwenye anarudia kwao anaweza sema kama anaenda kurefugee.
I don't know if somebody who's running to his own place or to his home, he can say that I'm running from refuge.
Biblia inatuambia tuko wageni hapa duniani.
Okay. The Bible says we are passerby or we are passing by in this world.
Na kwa sababu tuko wageni hapa, ule mfalme ama ule Mungu wa hapa pamoja na watu wake wanatuwinda usiku na mchana.
And since we are passing by, the God of this earth or with these people, they are hunting us day after day.
Sasa kama wanatuwinda usiku na mchana, ndio maana Mungu hapa hapa duniani ametuwekea eneo za kukimbilia.
So since they are hunting us day and night, God here on earth, He has made a place, or He has made some places for us to run to those places.
Mathayo 10:16,
The book of Matthew 10:16, the Bible says,
maandiko yanasema hivi: tazameni nawatuma kama mwanakondoo
I have sent you like a lamb
katikati ya mbwa mwitu.
among the wolves.
Kwa hivyo muwe na busara
So you should be so careful or keen and be so cunning.
na wajanja kama nyoka. Amen.
Amen.
Yaani tuwe wajanja hata katika kuhubiri kwetu ni kuwa wajanja.
We should be so cunning in whatever we do.
Katika kuongea kuwa wajanja.
We should be so, so clever.
Kwa nini? Katika dunia hii tunawindwa, ni wewe tu unajisahau.
Because in this world, we are being hunted. It's just you who's forgetting himself.
Ukiwa kazini ujue kuna watu wanakuwinda.
Once you are at work, there are people hunting you.
Katika familia wako wanaokuwinda.
In the family, they are there.
Kwa sababu Mathayo 10:16 ukishuka chini, Biblia haisemi shetani, inasema wanadamu
Because in the book of Matthew 10:16, once you go down, the Bible says people or human beings
watawastaki mimi katika mabaraza yao.
are going to accuse you at the courts, houses.
Una mara ngapi unastakiwa kwa siku?
How many times are you accused?
Labda ujui tu.
Maybe you are not aware.
Usiku wanakustaki wenzako.
During the night, they're accusing you.
Wengine wanakutana makaburini, wanasema nakuja kumstaki tu.
Others are even meeting at the graveyard, they're accusing you.
Na mstaki huu mwaka huu usipite huu.
Oh, this year I'm accusing this person should not finish the year.
Wapo.
They're there.
Wengine wanakustaki kwa ajili ya kazi, asipatake tu kazi.
There are others who are accusing you because of your work.
Wanakustaki katika madhabahu yao ya kishetani.
They are accusing you at their own altars or the evil altars.
Na ndio maana tunaambiwa sasa tumetumwa kama kondoo, lakini mbwa mwitu anatuwinda usiku na mchana.
That's why we are sent as those lambs. But the wolves are really hunting us day and night.
Lakini ili tupone, kuna mji Mungu ametengeneza wa makimbilio.
But for us to be safe, there is a place or a city that God has made of refuge.
Amen.
Amen.
Hebu tumpigie Yesu makofi.
Can we clap our hands for Jesus?
Kuna sehemu ya kukimbilia.
There is a place to run to.
Ni wapi sasa sehemu ya kukimbilia?
So what is that place?
Nimesema leo tukua haraka.
I said today I'm going a little bit fast.
Twende tunasoma basi verse moja kama itakuwa ya mwisho hiyo.
So let's just read the last one. I don't know if it will be the last one.
Kitabu cha Hesabu 35 verse 6.
The book of Numbers 35.
6 mpaka 6.
35, 6 mpaka 6.
Ndiyo.
So the Bible says in the book of Numbers, I'll read in Swahili. 6 mpaka 6.
Ndiyo.
The Bible says, na hiyo miji mtakayowapa Walawi itakuwa miji sita ya makimbilio mtakayoweka kwa ajili ya mwenye kumuua mtu ili akimbilie huko. Pamoja na hiyo mtawapa miji 42 zaidi. Miji yote mtakayowapa hao Walawi jumla yake itakuwa miji 48. Mtawapa miji hiyo pamoja na malisho yake. Amen.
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 Wakati wa Mungu anamwambia Musa,
When God was instructing Moses,
aliwahi kumwambia kama wakati mutaenda kuna miji ambayo mutaacha ya makimbilio.
He told him that the cities or the places that you live for refuge.
Unaweza shangaa Mungu ametoa watu Egypte
You may wonder, God took people from Egypt
ili waende katika nchi ya asali na maziwa.
so that he can send them to the place of honey and milk.
Asali na maziwa, tukisikia asali na maziwa ina maana kuna kila kitu,
Honey and milk, it means there is everything needed.
pia kuna amani na mutastarehe.
Also, there is peace, which means you're going to be flexible, you're going to relax.
Kwa nini sasa? Kwa nini sasa namwambia mkifika kule utaacha ingine miji ya makimbilio?
So why is he instructing Moses that you are going to leave some cities for refuge?
Kuna mji wa makimbilio ambao amesema nini?
There is a place of refuge, which he says, if somebody call I mean, if somebody kills somebody mistakenly, he has to run in those cities.
Ikiwa mtu ameua mtu kimakosa, atakimbilia katika huu mji wa makimbilio. Amen.
Amen.
Sasa kwa siku ya leo, Yesu alipokuja duniani ametuachia miji ya makimbilio
So for today, when Jesus came on earth, he left some of the cities of refuge, which even if you have sinned, the people of the world are going to hunt you to kill you.
ambao hata umetenda dhambi, wa ulimwengu watatafuta wa kuua. Dunia haina msamaha,
The world has no forgiveness.
lakini kwa Mungu kuna msamaha.
But before God, there is that forgiveness.
Utakimbilia eneo ambao watakatifu wako na utasamehewa.
You run in the place where the saints of God are there and you'll be helped.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo sisi wote, hakuna aliyekuja kule, tuko sawa.
So all of us, there is no one who came from there, he is fine, is safe.
Tulitoka kila mtu na kimzigo chake cha kosa fulani,
Everyone came with his baggage and luggage.
lakini tumekutana katika mji wa makimbilio ambao ni hapa.
But we have met in the city of refuge, which is here.
Kwa siku ya leo, mji wa makimbilio ni lango la neema ambao Mungu amelishusha kwa ajili tukimbilie ndani.
For today, the place of refuge is the gate of grace, where God has brought it so that we can run into.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na katika mji huu tukisoma ile kitabu cha Joshua chapitre 20 tuanze 1 tukishuka
And in the city, if we read in the book of Joshua, chapter 20, verse 1, keep reading.
pale inasema katika ule mtu ambaye atakimbia katika mji ule
The Bible says that person who ran in that city, since he has killed someone, and that person is really hunting him because he wants to pay back, he will run in that city, and once he gets to the door, you will meet with the elders.
kwa sababu aliuana na ule mtu anamuwinda kule ili alipishe kisasi, atakimbilia katika ule mji, na akifika mlangoni atakutana wazee na ataongea mu masikio ya wazee, awaambie
And he will whisper or talk to the ears of those elders the thing that he has done.
ile neno ambayo amefanya, na wazee watamkaribisha na watamlinda, watamuepusha na ule mtu.
And the elders will welcome him and will protect him from the other city.
Amen. Na kwa siku ya leo yupo anayetuwinda, anayetustaki usiku na mchana.
Amen. And today, there is somebody who's hunting you and I. The one who's accusing us day and night.
Anajua kiita ni Mungu wa dunia.
He called himself a God of this world.
Sasa anajua yeye ana uwezo wa kukufanya vyote anavyopenda.
He knows that he has the power to do whatever he wants to do to you.
Lakini sasa kuna eneo, kuna site ambayo Mungu amekuwekea ili tukimbie.
But there is a place now. There is a city where God has prepared so that we can run.
Na tukifika ile eneo, maandiko nasema kuna wazee.
And once we get in that place, the Bible says there are elders.
Waambie wazee, wazee watakulinda.
Tell those elders, they are going to protect you.
Wazee ambao ni wanani sasa?
The elders who are those?
Wazee ambao ni watumishi wa Mungu.
The men of God.
Ukifika eneo, ukifika mkanisa, usijifunge.
Once you get to that place, once you come to the church, don't tie yourself, say something that is really troubling you.
Ongea kilichokuleta. Ongea shida yako. Ongea kila kitu na wazee watakulinda.
Say everything, and the elders are going to protect you.
Tutakuombea Mungu aliye mbinguni.
We are praying for you, God of heaven.
Wamalaika wako hapa, watakusaidia katika kila jambo.
The angels are here, they're going to help you.
Usidanganwe, eti akukwagi tena.
Don't be deceived. Those things are no longer there.
Hapana, hii shida hii haina nafasi ya kukimbilia tena kwa Mungu.
This kind of problem, they have no place to run to.
Unaambiwa hii shida hii kama si hospitali kwa Mungu hakuna tena.
You are being told this problem, if it's not the hospital, there is no problem has no solution before God.
Hakuna shida ambayo inakosa makao hapa. Kila shida inayokuwinda usiku na mchana, njoo nayo madhabahuni.
Every problem that has been hunting you day and night, come in with it before the altar.
Wazee wako hapa na Bwana atatenda kwa jina la Yesu.
The elders are here. God is going to do in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Yesu ametuwekea eneo la makimbilio.
Jesus Christ has made a place of refuge.
Shetani anachowinda ni nini?
The devil, what is hunting is for you to come out from the place of refuge.
Utoke kwenye eneo la makimbilio. Cha kwanza kwa njia ya kusikia.
And first, it should be by hearing.
Unajua ule profete?
You know that prophet Biaombe.
Unasikia ule profete?
Do you know Prophet Omari? Bishop Omari.
Unaona vile anafanyaga vile yote ni nini?
What he does.
Profete gani ule?
Which kind of prophet is that?
Mimi iko mbali miaka yote.
I have been there for so long.
Mumchunguze bien, utakutana.
You have to ask yourself very well. Yeah, not Prophet Omari, Bishop Omari.
Waulize na wewe Paulo alikuwa mtume gani mwenye kwanza watakatifu?
And ask them as well, Paul was which kind of apostle?
Maneno shetani analeta hivi.
Words. The devil releases those words.
Sasa kibaya ambapo kipo
The very unfortunate thing,
watu hawa hii kujua, yani vitu hauwezi kuitenganisha na macho.
you can't differentiate things by your own eyes.
Huko mdunia unatembea unaona kila mtu anafanana na wewe.
You are in the world walking. You see everything is like you.
Kumbe kuna wengine kabisa sio wewe.
Everyone is like you. But other people are not like you.
Hawako kama wewe.
They are not like you.
Amen. Alafu maneno analeta wewe unasema ndugu Edimo ndo alisema.
And the word that I bring you, I said, Brother Edmo is the one who told me for sure we were in the practice.
Kumbe wakati huo hakukuwa ndugu Edimo.
But it was not Brother Edmo.
Eh?
Yaani ule mfalme wa ulimwengu huu amejigeuza na kuwa kama yeye anakuambia maneno.
So the king of the God of this world is changing his face to be like Brother Edmond.
Cha maana tu ni kujua kuna sehemu ya makimbilio.
The place that you're supposed to know, you have to know is the place of prayer.
Nikimbilie katika maombi, nikimbilie kwa wazee.
I should run to the elders.
Kuna wengine anataka kuja na profeta anataka kuonana na wewe, maana ni shida ya magonjwa tu.
There are others, if prophet want to meet you, which means it's the problem of sickness.
Kuja hata kwa maneno, hata nataka nijue neno la Mungu hapa panasema nini ili nikulinde.
You can even come, man of God, I want to know about the word of God so that it can protect you.
Sijawahi kusikia mtu anasema papa, nataka tu nijue neno. Ni wachache sana.
No one, no one here, no one ever came just to know the word of God.
Kila mtu anakuja, papa, ndugu yangu aisha kawia Afrika, nataka apate visa.
You know they will come, Papa, you know now I have the problem of finance. I want to bring my brother here in Canada.
Papa, hizi siku nakosa usingizi, unaweza niombea?
Papa, you know nowadays I'm not even sleeping. Can you pray for me so that I can start sleeping for 4-4?
Sikatai, ni eneo makimbilio, lakini pia jifunze na neno la Mungu.
No, it's fine. But you have to learn the word of God as well.
Sema hata papa, hii masiku nashindwa kuomba, upate nguvu za kuomba.
Say, Papa, nowadays I'm not able even to pray. So that we can pray for you, you can start praying.
Amen.
Amen.
Ndio hivyo. Huyo ndio Mungu tunayeabudu.
That is the God we are worshiping.
Mungu mwenye uwezo wote.
God of God Almighty.
Mungu mwenye nguvu zote.
God Almighty.
Kwa jina la Yesu Kristu.
In the name of Jesus Christ. Christ.
Kristu.
Christ, the great God.
Kristu.
Christ, the great God. The great God.
Kristu. Yesu Kristu ni Mungu mkuu.
Jesus Christ is a great God.
Tumpigie Yesu makofi.
Can we clap our hands for Jesus?
Baba, katika jina la Yesu.
Father, Lord, in the name of Jesus Christ.